Kitu cha kwanza, usiri. Watu wa kimya ni watu ambao wasiri sana, hawapendi kuzungumza vitu ovyo ovyo na mara nyingi hupendelea kukaa kimya. Ukaaji wao kimya unafanya watu kuvutika zaidi, unafanya watu watamani kujua kwa nini mtu yule yuko vile, kwa nini anajitenga na sisi, kwa nini hapendi kuzungumza na sisi, ana kitu gani? Kwa hiyo kitu hichi kinawavuta zaidi watu na kutamani kumzoea ili tu wapate kumjua kiundani. Kwa hiyo kuwa kwao wasiri kunafanya kuwa na mvuto zaidi. Kitu cha pili ambacho kinafanya watu wa kimya wawe na mvuto ni tabia yao ya kuwafanya watu kujihisi special. Hii inakuwaje? Hii mara nyingi watu wa kimya kama nilivyoeleza kwamba sio watu wa kujichanganya na watu. Ni mara chache sana kukuta wamechanganya kwenye vikundi. Hivyo ikitokea mtu amezoeana na mtu mkimya, basi yeye anajihisi special sana, anajihisi ni maalum na ni wa kipekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu anashangaa kwamba huyu mtu hana marafiki wengi, ana marafiki wachache sana wanaomzunguka, lakini kwa nini mimi ni rafiki yake? Kwa kitu hichi kinafanya yule mtu ajihisi vizuri na kuvutiwa zaidi. Kitu cha tatu ni wasikilizaji wazuri. Watu wa kimya ni watu ambao wanapenda sana kusikiliza kuliko kuongea, na wanapotaka kuongea basi huwa kitu wanakifikiria mara tatu tatu kabla ya kuongea. Yaani hawa watu wa kimya kuongea kwao ni kama vile wanalipia neno moja basi ni 10,000. Kwa hiyo wanaona kuliko kuongea pesa zao kuenda, wanaona bora wakae kimya. Huo ni mfano tu. Kwa hiyo watu wa kimya ni watu ambao wanapenda kusikiliza kuliko kuzungumza, na watu wengi wanapenda kusikilizwa kuliko hata kusikiliza. Kwa hiyo watu wa kimya wanaposikiliza watu wengine, wale watu wengine wanajihisi wenye thamani, lakini pia wanatoa mizigo yao na pia wanajihisi amani, na ndio maana huwatafuta watu wa kimya na kueleza matatizo yao au shida zao au kutaka ushauri ili tu wapate kujisikia vizuri. Kitu hichi kinawafanya wajihisi wenye thamani. Hivi ndio vitu ambavyo vinafanya watu wa kimya kuwa na mvuto. Je, unahisi kuna vitu vingine zaidi ambavyo vinafanya watu wa kimya kuwa na mvuto? Tuambie chini hapo kwenye comment. Usisahau kusubscribe and bye bye.